Kanisani kwake mara nyingi. Ni mtu wa kutoka Eldoret, hata ingawaje alizaliwa na huku, amekuja akakulia kule kwetu. Hata sisi wengine roots yetu inatoka na huku Kisii, lakini bado tuko kule. So hiyo kumaanisha kwamba sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, tulioumbwa na Mungu kwa pamoja, and that's why we are a nation called Kenya. Ningependa kusema ya kwamba askofu ametueleza kuhusu imani yetu kwa Mungu, na ningependa kuwauliza ndugu zangu wa Kenya, we have a truly blessed nation. We have a great country called Kenya, na ni responsibility yetu kukuza nchi hii. Na mimi nimeamua kabisa ya kwamba Kenya haitabaki tena nyuma kwa vyovyote. We must pull this country from being a third world country and move it to a first world country. Na niko na imani itafanyika in our lifetime. We are going to achieve it. Kwanza nimeketi chini na hawa wabunge wenu hapa Kisii, bado kuna sehemu nyingi bado kuna giza kwa sababu stima haijafika na kule, na ndio tumesema kama serikali bilioni 2 pesa ya serikali between now and June next year tunatoa pesa hizo, na tunataka kuunganisha watu wa Kisii 30,000 wapya katika huduma ya stima, ndio tuhakikisha kwamba kuna mwangaza wa kutosha, tuondoe giza, ndio tuhakikisha kwamba Kisii hii iko katikati ya ile mipango ya kwenda mbele. Nimeketi chini na gavana wenu na hawa wabunge, tukasema hii Kisii town haipaswi kuwa na barabara ambazo ni za matope. Bado tuko na barabara chache hapa Kisii mjini, na tumekubaliana. Nimetuma officers wetu wa wizara ya barabara, tumefanya reconnaissance na tumekubaliana barabara zipi zitatengenezwa, na budget tumeweka tayari ya kwanza milioni 500 ya kuanza kukarabati hizo barabara za hapa town. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hatuwezi kuendelea na soko ile ya tambarare kule, wamama wanahangaika na jua, mvua, vumbi, matope, hakuna mataa. Hapa kwenu pale naitwa Nyambera ama inaitwa nini hapo chini? Hapo Nyambera tumewapatia milioni 350, contractor yuko pale, tunajenga soko ya kisasa. Hapa Kisii town pia tunajenga soko market ya milioni 300 ambayo tayari tumewapatia pesa. Kule Ogembo tunajenga soko ingine. In fact, in total zile soko tunajenga hapa Kisii ni soko 19 mpya, na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi. Watu wa Kisii, mnanielewa? We are building the largest market infrastructure in Kenya's history. Hakuna masoko imejengwa kiasi hiyo na serikali ingine yeyote. By God's grace, we are going to do it. And already masoko tayari 11, 12 tayari zinaendelea, zile zingine tunamalizia procurement, ndio tuhakikishe ya kwamba wafanyibiashara wetu wale wanafanya biashara kutokana na mazao yetu ya shambani, wanafanya biashara hiyo mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage, na ndio mali yetu isiwe inaharibika, kina mama waweze kufanya faida, wale wanafanya mama mboga na wale wengine wote wafanye kazi mahali kuna heshima. Watu wa Kisii tunaelewana? Tumekubaliana vile vile ya kwamba watoto wetu wengi wanaishi kwenye vitongoji duni wakati wanasoma kwenye mauniversity zetu, kwenye Technical Training College, pale Polytechnic na zile TVETs tuko nazo hapa. And that is why we have set aside another 2.4 billion. Hawa wabunge wanajua pale Kisii University, huyu Vice Chancellor atawaeleza, tunajenga hostels ya watoto 1,500 already. Pale Kisii National University, National Polytechnic tunajenga hostels ya watoto 1,200.
TVET tunajenga hostels, zile KMTC tunajenga hostels. Tumeweka pesa ya kutosha ya serikali shilingi bilioni 3 ya kutengeneza hizo hostels, kwa sababu tunataka watoto wetu wasome mahali ambapo makao yao inatoshana na yale masomo wanasoma. I can say this without fear of any contradiction. Affordable housing ambayo inaendelea hapa, na nilisema tuta relocate hii prison. Kuna jela iko hapa katikati ya town. Mahabusu hawahitaji kukaa town, mahabusu tutawapeleka kule mahali mbali kidogo, si ndio? Hii city ya Kisii hapa katikati, mimi nataka niwajengee nyumba 10,000 hapo kwa mahali kuna hiyo jela. Hawa watu wa jela ni watu namna hiyo namna hiyo, lakini nitawapeleka mahali ingine pale waende wakae hapo. Sijui kama tunaelewana jameni, kwa sababu kama kuna county ilikuwa katika fikra zangu wakati nilikuwa nafikiria hili jambo la affordable housing ni Kisii County, kwa sababu hapa ndio mashamba imekuwa ndogo zaidi. Tukiendelea kuzikatakata tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, na tukikosa mahali ya kutusaidia kuzalisha chakula tutakuwa na njaa na tutakuwa na balaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kule Ogembo tuko na affordable housing, kule juu kule Masaba tuko na affordable housing, hapa tuko na affordable housing, kule chini kwa kina Osoro tuko na affordable housing. Nia yangu katika phase 1 ni kujenga nyumba 15,000 hapa Kisii, na tumetoa.